Hello, habari za leo. Karibu tena katika channel yangu pendwa ya Man Leonard. Leo nakuletea mada muhimu sana na imani utaipenda, itakuburudisha na utaweza kujifunza mambo mawili matatu. Karibu sana. Sababu zinazofanya kina dada, yani wanawake wasiolewe. Wapo wanawake ambao wamekuwa kwenye uhusiano kwa nyakati tofauti na wanaume tofauti na kisha kuachwa. Ukweli ni kwamba hakuna kanuni za moja kwa moja kwenye uhusiano, lakini angalau ni vyema kuwa na uelewa wa mambo ya msingi zaidi ya kuyafahamu ili kujipa uhakika wa ndoa na boyfriend wako au mpenzi wako. Wasichana wanaoachwa wengi wao hujitathmini sana, lakini hawaoni kasoro iliyoachanisha na wapenzi wao. Inawezekana yapo mambo mengi zaidi, lakini leo nakuletea mambo machache ambayo ukiwa nayo makini utaweza kujisogeza kwenye uhakika wa kuingia kwenye ndoa na mpenzi wako au boyfriend wako. Namba 1, kumkosoa sana. Baadhi ya wanawake wana kasumba hii. Boyfriend wake huenda anazungumza jambo au anachangia hoja fulani, yeye anamkosoa. Mbaya zaidi, ukosoaji wake ni ule wa ujuaji, wenye kauli za kutojali na kuonyesha ujuaji zaidi. Kihurka hawapo tayari kuwa chini ya wanawake na hawajisikii vizuri kuonekana hawajui. Ewe dada, acha tabia ya kumkosoa mpenzi wako hata kama una hakika anachosema sio sahihi. Lakini kwenye uhusiano mzuri wenye urafiki, zipo njia za heshima za kumkosoa mpenzi wako. Unaweza ukamkosoa kwa hoja na si kwa kumuonyesha kuwa yeye sio lolote, hana elimu au uelewa hilo jambo. Mfano, unaweza kumwambia, baby, lakini ujue unavyosema ni sawa, lakini kwa ninavyojua ni hivi na hivi. Kwa lugha nzuri kama hii, mwanaume wako atakuwa tayari kukusikiliza na hatakuwa mjeuri na hutokuwa umemjeruhi hisia zake kwa kuonyesha kuwa hana uelewa wa mambo. Namba 2, kumkosoa mbele za watu. Kipengele hiki hakina tofauti sana na kipengele kilichopita, ila cha msingi hapa ni mbaya zaidi kumkosoa mbele za watu. Njia nzuri zaidi kwa anapokosea mbele za watu, mpe ishara asiendelee kushikilia hoja yake, kisha baadaye mkiwa wawili unaweza kuzungumza naye kwa utaratibu nilioelekeza kwenye kipengele kilichopita. Namba 3, kumlinganisha mwanaume wako na mwanaume mwingine. Epuka sana kumlinganisha mwanaume wako na mwanaume mwingine. Wapo baadhi ya wanawake wanaruka hiyo. Wanapokuwa kwenye mjadala fulani au kuelekezana kitu kinachohusu majukumu yao, kumlinganisha mwanaume wako ni kosa kubwa sana. Utamsikia mwanamke anasema, jifunze kwa wanaume wenzako, ona Man Leonard anavyofanya kwa mpenzi wake. Kufanya hivyo ni kumuumiza mpenzi wako, lakini pia kutapunguza mapenzi na mawazo ya kukuoa. Mwanaume anapenda kuwa halisi na wa kipekee na asiyependa kulinganishwa kama mpira wa majaribio. Msimamo wako utamfanya aone anakwenda kumuoa mwanamke mwenye heshima, anayejitunza na kuhifadhi maadili. Kama bado unao usichana wako, yani bado uko bikra, ni vizuri zaidi. Lakini hata kama ulishafanya kosa, sio mbaya. Anza kujilinda upya ili mwisho wa siku uingie kwenye ndoa ukiwa mpya kabisa kwa mumeo. Kwa leo naomba tuishie hapa. Kaa tayari kwa mada nyingine ama tembelea kwenye YouTube channel yetu ya Man Leonard ili uweze kupata elimu, burudani, tips za hapa na pale. Asante kwa muda wako. Na imani utakuwa umeelewa, na pia naomba ubadilike. Ni mimi Man Leonard. Kwa leo naomba tuishie hapa. Unaweza kunipata kwa namba yangu ya simu 0713 53 54 75 kwa ushauri zaidi.